Tukipiga darubini mwaka 2015 hadi mwishoni mwa mwaka 2018, mwanamuziki Susumila alikuwa mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaangaziwa sana na vyombo vya habari, si kwa sababu ya mziki wake tu, bali hata maisha yake ya binafsi. Susumila bwana alikuwa na drama kibao. Kando na madai eti yeye alikuwa mchawi na alikuwa anaroga wasanii wenzake, ishu iliyokuwa ikimpa airtime sana ni yeye na maisha yake ya ndoa. Aliachana na baby mama wake Ruth, na baada ya mwezi mmoja tu hivi akafunga ndoa na mwigizaji Kibibi Salim. Hiyo ilikuwa around 2015 Oktoba hapo. Ndoa yenyewe ilivunjika baada ya miezi 11, wakapelekana kotini, alafu wakayamaliza. Mara tukasikia jamaa anataka kuoa tena, mara kidogo harusi ikanyamaziwa hivyo, tukasikia baadaye kwamba harusi iliahirishwa. Sasa kufumba na kufumbua, picha mitandaoni zikaanza kurudi, na ziliporudi zilikuwa ni Ruth na Susumila, Ruth na Susumila. Mpaka kuna time walienda trip Tanzania, walienda mpaka Bongo Fiesta nakumbuka. Na muda ambavyo umezidi kusongea, hawa wawili wameonyesha kuongeza yani ukaribu wao. Alafu tofauti na zamani bana, Susumila siku hizi huwa anabana sana katika media kuongea kuhusu mahusiano yake. Kuna nini kwani? Ama ndio walirudiana alafu kawa na mkataba ya kwamba mchizi asifunguke katika media nini? Lakini yote tisa, ilibidi tumtafute atuambie mbona tunaona dalili hivi alafu unabana sana. Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua ni story za family unataka kuziongelea tena katika public yani na media?
Sababu ni maisha yangu na ruhusa ya kupeana kile napeana na kile sitaki kupeana sipeana.
Sababu kitambo huko na huo ugumu wewe.
Kwa sababu maisha ni learning process. So kuna vitu ambavyo nimelearn along the way, so najaribu kurekebisha.
Oh, so seme actually ni kambe kuna vile una regret kimpango.
Si regret. Kulearn, unaona katika maisha vitu ni either ulearn ama ulearn.
Ulan ama ulan.
Hawezi kitu kikishafanyika hakuna kitu unaweza fanya zaidi ya kusoma, kujifundisha ama kusoma kutokana na hicho kitu. Usiposoma utarejelea tena.
Oh, so kwa hivyo wewe unaona kwamba ulikuwa unafanya makosa as in kuongelea sana.
Sijakwambia ni makosa, lakini nimeona yani mimi mwenyewe tu sitaki, yani nataka tu maisha yangu yawe low profile. Yeah.
Oh, lakini family.
Hiyo ni choice mwenyewe nimemake mwenyewe, hakuna mtu amenisukuma wala si regret wala chwati ilikuwa ni nini ama mimi mwenyewe kuna vitu nataka na, yani unajua haya maisha tunapatia watu kile sisi tunataka. So nimeamua kwamba wacha niwapatie kile na yani niwapatie kingine, kingine nisiwapatie kwa sababu sioni faida yake.
Lakini haoni ilikuwa ya kusaidia kwa sababu mwisho wa siku ilikuwa inakupatia publicity. Kwa sababu mara kidogo
Mimi sitaki, mimi nataka publicity ya kazi gani?
wewe ni msanii, sio unajua bila publicity,
Nataka publicity. Kuna hao watu ambao wanaamini mpaka publicity ndo waishi ni wao, mimi siamini.
kwa sababu mara kidogo ulikuwa mara kidogo wasikia kesi na Kibibi.
Yeah. So hizo vitu zote ambazo zimeandikwa zimenisaidia nini?
Linakusaidia kuwa relevant as in kuonekana, yani wewe unasukuma.
Nitakuwa relevant nikifanya kazi nzuri, nikisoma kazi vizuri. Hiyo ndo nitakuwa sitaitwa show kwa sababu jana nimepelekwa kotini. Nitaitwa show kwa sababu nimetoa nyimbo nzuri.
Lakini unajua ile sisi unajua mambo na kiki, eh? Kabla ile mambo na mtu atoe ngoma, kuna hizi vitu ambazo zinamweka tu yani hata saulike.
Mimi maisha yangu sijafanya kitu kwa sababu ya kiki. Nafanya kitu kwa sababu nafanya kitu. So zile vitu zote zilikuwa zina happen, sikuwa nazitarajia ama sikuwa nazitaka ama nazitumia kujiweka relevant ama kuwa mahali. Zilikuwa zina happen tu. So sioni faida yake, hazina faida kwangu.
Relationship yako na mabebi mama na mabibi ni fresh kabisa, hakuna zile drama drama.
Hiyo ni siri yetu sasa. Sijui.
Tudokezee na hiyo moja tu peke yake, alafu yani hautakusikia mambo na kotini tena nini nini,
Sijui. Sijui, pengine naweza pelekwa kotini. Ni maisha, huwezi jua mtu kesho anaweza kupangia nini ama anaweza kufikiria nini. Kila mtu ana people, human beings are unpredictable. So siwezi sema
lakini uko close sana na Ruth zaidi ya Kibibi.
uko close na kila mtu.
Lakini Kibibi hata umpost wewe, jana ulimpost Ruth.
Mwingine nikijisikia nitampost.
Lakini Kibibi hata sije kusikia ukimtaja bro.
So umemtaja, kwani kuna ubaya gani? Nikimtaja namuongezea pesa ama namuongezea nini? Mama namuongezea siku katika maisha yake. So nikimtaja ndio
Si bado kwa kama vile vile mtaja Ruth, ama Ruth ni vile kwa sababu mlirudiana.
jue
Yaani shida siku hizi unabana sana kaka, hutaki kutuambia ukweli.
maisha
Cheki venye mmerudiana, siku hizi ameanza kuvaa madera maternity, yani ako ngo tulia tulia, uko responsible na ule ujauzito wake.
Sasa hiyo unafaa umuulizie ama mimi? Jue mumempima?
Ah, tumbo tayari, si kawaida ile hata ile siku la sana bro, hata mashavu.
Pengine yuwala sana. Hata mimi nina tumbo ama nina mimba pia mimi.
Ehe, mchizi amesema alilan. Anyway, kuna stori nyingi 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 zaidi, lakini utazipata vipi? Pitia katika mtandao wangu wa www.machampalimedia.com, alafu pale Facebook search Machampali Media, like page yangu, alafu pia kuna account Mykol Baya Machampali, Mykol Baya Machampali, unaweza kunifollow. YouTube kama kawaida ni Machampali Media. Oya bwana, tupatane muda kama huu next week.